Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na ugomvi mkubwa ambao umekuwa ukiendelea baina ya wachezaji wawili kutoka katika timu mbili hasimu katika nchi ya Hispania, na hapa nawazungumzia wachezaji Arda Güler kutoka katika klabu ya Real Madrid ya pale katika jiji la Madrid Hispania, lakini pia mchezaji Lamine Yamal kutoka katika klabu ya Barcelona hapo hapo katika nchi ya Hispania, ambapo wachezaji hawa mzozo wao ulianza kipindi cha nyuma kidogo, ambapo ilikuwa ni katika kipindi cha kocha Xavi Hernandez, lakini pia na kocha Carlo Ancelotti, ambapo mwanzo Xavi Hernandez alikuwa akimpatia muda mwingi wa kucheza Lamine Yamal, lakini Arda Güler muda mwingi alikuwa akitumika kama mchezaji ambaye anatokea sub, na watu wengi walikuwa wakimuona Lamine Yamal kama mchezaji ambaye anakuja vizuri, lakini wengi walikuwa wakimuona Arda Güler pia akiingia kutokea sub alikuwa akifanya vizuri pia. Kwa hiyo maswali mengi yakaanza kuibuka hapo na mfananisho ukaanza kuibuka hapo juu ya nani ni bora kuliko mwingine na nani anajua kuliko mwingine, na watu wengi walikuwa wakimpa sana nafasi Arda Güler kuliko vile ambavyo alikuwa akimpa Lamine Yamal, kulingana na kwamba yeye alikuwa akitokea benchi na kisha kuja kufanya vizuri. Lakini mwisho wa siku Lamine Yamal amekuja kuonyesha kiwango kikubwa kiasi cha kuanza kutabiliwa kufika kwenye level za kina Ronaldo na Messi na watu wengi, lakini mwisho wa siku bado kwa upande wao mambo hayajaweza kukaa sawa, kwa sababu ilikuja kufikia hatua ambapo Arda Güler aliulizwa kuhusu mchezaji Lamine Yamal na akaweza kujibu kwamba ni mchezaji mzuri, ana kipaji, lakini hawezi kumzungumzia sana kwa sababu kwanza wanacheza maeneo tofauti ya uwanjani. Huyu anacheza katika eneo la kiungo, lakini mwingine anacheza katika eneo la pembeni, na hivyo hawezi kujifananisha naye, na ukizingatia wao wanatokea katika timu mbili hasimu pale katika nchi ya Spain, moja ikiwa ni Madrid, mwingine akiwa ni katika timu ya Barcelona. Kwa hiyo kwa upande wake haoni kama ni sawa kwa wao kufananishwa. Lakini Lamine Yamal kwenye mchezo wa kimataifa wa kufuzu kwenye kombe la dunia ambao ulikuwa ni kati ya Hispania na Uturuki, ambapo Hispania waliweza kushinda kwa mabao 6. Katika ule mchezo Lamine Yamal aliweza kutoa assist mbili, na mara baada ya mchezo kuisha akaweza kucomment ama akaweza kuposti kwenye mtandao wake wa kijamii kuwa Arda Güler amenisukuma mara mbili na nimeweza kuassist mara mbili. Na katika hizo mara mbili ambazo Arda Güler anasema kuwa alimsukuma, ilikuwa ni wakati ambao alikuwa akijaribu kupiga faulo, ambapo Lamine Yamal alikuja kumzibia nafasi kwa mbele kama ambavyo aliwahi kufanya kwa Bruno Fernandes. Kwa hiyo Arda Güler akaja kumtoa kwenye lile eneo, kwa hiyo yeye akaitafsiri kama amenipush ama amenisukuma pembeni, ikiwa inazidi kama kuchochea ugomvi wao. Kwa hiyo ugomvi hapo ukaonyesha kama umezidi kuota makucha zaidi, na ikumbukwe katika swala zima la umri, Arda Güler ana miaka 20, lakini Lamine Yamal ana miaka 18. Kwa hiyo wote bado kama vile wana chembechembe za utoto, na wacha tuendelee kuona mgogoro huu utaweza kufikia wapi. Kwa hiyo mwana Bongo Sports pia unaweza ukatuambia kwa upande wako, unaona nani ni kama vile anakosea zaidi kuliko mwingine kwa mawazo yako.